Tendeka, wengine hawatafurahi. Na tunaambiwa hapa kuna ujumbe ulionekana ya kwamba kuna shida ya kanisa na serikali. Mungu alitunenea akasema ya kwamba nitamshika mikono, lakini wengine hawatafurahi. Kwa hivyo ni kusema wakati wowote uko mahala hapa, wakati wowote unaabudu Mungu, ujue ya kwamba wewe furaha ni yako na wewe pekee na Mungu wako. Usifikirie ati serikali inafurahi sana kwa sababu ya vile tutakutana, lakini Mungu anasema hata kama ni hayo, mimi ninajua watu wangu na watu wangu ni lazima niwashike mkono. Yote anataka kushikwa mkono na Mungu ndakaye kumaka tondu Ngai e mwena wake. Mwathani agocwo. Jehova e mwena witũ no tũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotwo. Twaikara twĩ thĩinĩ wa mũbango wa Ngai tũtikũhotwo. Although kuna wengine wakati Mungu anatushika mkono wengine hawafurahi, na ni kweli. Asubuhi kama vile Mungu anatunenea hapa, ninaona ni kweli. Asubuhi nilikuwa nasema kwa nini watu, hii ni kama kitu kubwa sana kufunguliwa kanisa. Na kuna wakati kulifunguliwa masoko na mikutano, sisikiagi watu wanangunika ati nini, watu kuambiwa mjihadhari sana, mkienda kanisa mfanye. Kwani hii mambo ni magumu aje? Sisi watu wa Mungu, sisi ndio tunajua Mungu wetu, sisi tunastahili kuomba na Mungu asikie. Sisi ndio tunajilinda sana kuliko wale wengine. Lakini kwa nini serikali ama watu wa dunia waone kama kanisa kufunguliwa ni kama shida? Hata sasa tunastahili kuomba. Nilimwambia Sadi, nikamwambia kwamba hata kama sisi tunafungua ni vile hatuko wengi. Kuna ile makanisa wako wengi, maelfu maelfu, kama kanisa letu ya CFF headquarter hawafungui, wanakaa tu, kwa maana nitafungulia watu gani? Ni intercessor, ni ya praise team ama ni akina nani nitafungulia kanisa niwache wale wengine? Unajua hapa sasa kama sisi vile tuko hapa, hii ingekuwa tu acha hata wengi double, mngekuwa acha peke yake. Kama ni praise team ingekuwa kama 200 ama 100. Sasa akasema hata fungua, na ni kweli hawezi wakafungua. Kwa hivyo hata kama tunafunguliwa sisi, ni wakati wa kuabudu Bwana na kumwambia Baba ni asanti, although hatuwezi tukafurahi sana, kwa sababu hata kama Mungu anatushika mkono, wengine hawafurahi. Kuna watu hawafurahishwi na kanisa, na ndio wanaleta kiwango ya watu 100. Watoto wetu wako nyumbani, wasee kama mimi tuko nyumbani. Hata isipokuwa sasa mimi ningekuwa sasa kama ni kiongozi wa hapa, ningekuwa tu nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunastahili tuombe Mungu sana. Si wakati wa kulala, si wakati wa kusema ya kwamba hakika tuko na furahi sana kwa sababu tunafunguliwa. Ndio tunafunguliwa. Hiyo ni step moja ya kuambia Baba ni asante, lakini tujue kuna watu wengine wanangoja tu, wanaendelea tu na maombi kwa sababu ni wengi, na ni kweli kama watu wanasema tuna wako 4,000. Sasa hata 100 ni nini kwa watu 4,000? Si unaona ni watu wadogo. Kwa hivyo hata sisi hatustahili kuwa kama sasa hivi ilikuwa hapa hatuko na akina hiyo, hata kama tunaye ni wachache, wale wengine walienda. Kuna watu wengine sasa wangekuja mahala hapa, lakini sasa uone sasa hatuko vile tunastahili tuwe tunasoma tukiwa wengi pamoja na watoto wetu. Wengine tunawasha nyumbani, kama mtoto wako alikuwa ananiambia shushu, kwa nini hamtaenda kanisa leo? Nikamwambia wache tugoje wiki ingine. Bwana asifiwe. Wanatamani hata na wao wakuje mahala hapa, lakini kwa sababu wakati utafika, tuombe Mungu amalize hii corona. Kimaliza hii corona, hakika tutasaidika na Mungu wetu atatufanya tuwe free kama vile tulikuwa wakati wa mbele. Kwa hivyo ile neno nilikuwa napatiwa na Bwana, sijui nani atanisomea hapa. Iko katika kitabu cha wapi? Kitabu cha Gũcokithĩria Maathani 5, na twathomete ho, no rĩu tũrathoma kamũhari ga 13 ga 12. Tusomee katika mstari wa 12. Hapana, si 12, si hiyo 6, 6, Ni katika Ucokithiria Maathani 6 kamũhari ka 14.
Kumbukumbu la Torati 6:12.
Tusomee mstari wa 12. 6:12 tusomee.
Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Endelea.
Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wawazungukao. Kwani Bwana Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu, isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi.
Bwana asifiwe. Ujumbe wangu ulikuwa ya msifuate miungu mingine. Hebu hapo ni wapi? Usifuate miungu mingine. Bwana asifiwe sana. Katika hiyo tulisoma katika ile Torati ama ile agano ya Mungu wakati alipokuwa akipatia Musa, lakini hapa anaendelea kusema katika 13 inaendelea kusema ya kwamba tusiye tukiangalia miungu ingine migeni. Bwana asifiwe. Tukumbuke yule Mungu wetu kutoka mwanzo. Tusisahau na Mungu wetu kutoka mwanzo alipotutoa katika nchi ya utumwa, yani nchi ya dhambi, kuria twarutirwo mehia-inĩ. Na sasa mahali tumefika si mahali tulianzia. Mahali tumefika si vile tuko. Hata wewe ukiangalia maisha yako vile uko si vile ulianzia. Kwa hivyo unastahili ujue ya kwamba yule Mungu alikutoa. Hebu vile kila mtu afikirie mahali alitoka na mahali umefikishwa na Mungu. Unastahili ujue ya kwamba si binadamu, sio mimi, si yule mwingine, si kanisa, ni Mungu. Na kama sasa tunakaa hiyo miezi yote bila kanisa na Mungu anakulinda mpaka wakati huu, ujue huyo Mungu usimwache, usiachane na huyo Mungu tafadhali. Endelea na kumcha Mungu na mjue ya kwamba usiangalie miungu mingine, kwa maana hiyo miungu mingine itakuja kuangamizwa, lakini Mungu atadumu na yule anasimama na Mungu wa kweli na haki. Inaendelea ikasemaje hapo?
Msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa
Katika miungu ya mataifa. Bwana asifiwe sana.
wawazungukao.
Msifuate miungu mingine katikati ya miungu ya mataifa. Kwa hivyo ni kusema kuna miungu mingine hapa duniani. Kuna miungu, na ninataka kumwambia kwamba yule Mungu anasema na yule Mungu tunafuata na yule Mungu alikuwa ananena nasi ni yule Mungu alitutoa katika nchi ya utumwa katika Misri, atute mehia-inĩ. Ile Mungu msie na miungu mingine. Kuonekana ya kwamba hawa watu wa dunia, kwa sababu Mungu alikuwa ananinenea akaniambia kwamba aliumba mtu awe akiongozwa na kitu. Kwa hivyo kama haya huongozwa na Mungu, unaongozwa na shetani. Na kwa hivyo tunamsihi, kama tunataka tuongozwe na huyu Mungu wa ukweli, Mungu wa haki, tumfuate tu yule Mungu, yule alikuokoa. Kwa maana hapa hakuna mtu asiyekutana na Mungu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe. Usiniangalie usiseme ya kwamba mimi nakumbukaga Mungu wakati naenda kanisa. Hapana, hata ukiwa kwako uko na Mungu. Mungu yule alikwambia ukuje hapa, huyo ndio Mungu. Mungu anasema juu yake. Na yule Mungu alisema ya kwamba atatuongoza. Huyo ndio Mungu na ananena juu yake. Anasema mimi ndiye Mungu, na msifuate miungu ile iko katikati ya mataifa. Nĩ tondũ tũrigicĩirio nĩ ngai nyingĩ. Na msifikiri ya kwamba ati kwa sababu sisi ni Christian, ati kwa sababu sisi tunaabudu Mungu, ati tunaabudu Mungu mmoja. Hapana. Na ndio Mungu anataka sisi tunaitanishwa na jina lake, tujue ni Mungu gani tunafuata. Usiye unazungumza na watu wa mataifa ukifikiria ni Mungu tu. Hata mimi nashindana na watu wale wanasema ya kwamba mimi kwa maana huyu ni Muislamu, na tunaomba Mungu mmoja, tunaweza kukula pamoja. Naye Mungu akasema ya kwamba wale wote hawaamini jina langu, hawa ni wapinga Kristo.
Na kama ni Muislamu ni mfika Kristo, kwa maana hataki Kristo. Yeye anasema yeye anasema nani? Muhammad. Bwana asifiwe. Huyo ni Muhammad. Kwa hivyo unastahili wewe usimame na Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu wako. Na ndiye anasema mataifa, miungu ya mataifa. Kwa maana wacha Waislamu, kuna watu wengine wanaabudu miungu mingine. Hata afadhali Muislamu anaabudu Mungu, isipokuwa yeye hataki Yesu. Yeye Yesu anasema ni kijana ya Maria. Na Mungu anasema katika Biblia, Yohana inasema ya kwamba na yule Mungu wetu tunamwamini, yeye ndiye njia na ndiye uzima wa milele. Hakuna njia ingine, hiyo Yesu ndiye njia. Kwa hivyo kama hujuani na Yesu, haujui njia yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ndio Mungu anasema ya kwamba katikati ya miungu mingine ujue Mungu wako. Wakati unaishi hapo duniani ukiwa peke yako, ukiwa na nani, ukiwa na mke wako, ujue mnaweza omba Mungu tofauti hata kama mko kwa boma moja. We hamwe? Eh? Na korwo ndirahoya Ngai mwanya na mũthee arahoya Ngai mwanya. Lakini tuko kwa boma moja. Bwana asifiwe. Lakini tunakula pamoja. Lakini inastahili yeye ajue Mungu wake na asimame na Mungu wake, na mimi nisimame na Mungu wangu. Lakini kama yule Mungu tunaomba ni Mungu mmoja, tutabarikiwa pamoja. Bwana asifiwe. Lakini bora wewe usimame na Mungu wako. Unaweza kuwa wewe ile Mungu naabudu, sio ile Mungu anaabudu na kijana yako ama watoto wako. Bwana asifiwe sana. Lakini unastahili usimame vyema kwako, uoneshane Mungu wako. Ndio Mungu ananena. Ukioneshana Mungu wako atakuja kufuatana na wewe. Bwana asifiwe. Hata kama ni ile kijana hapo kwangu, anastahili asimame na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kama asubuhi niliambia ati kijana ati wanaenda ati timu, wanasemekana wanaenda donyo. Nikamwambia nani alisema hayo? Hiyo ni ukora. Kama si kanisa hii, hausiambie kuna kanisa ingine unaenda tu kwa sababu kanisa inafunguliwa. Hiyo ni kusema na msimamo wangu. Kile ninaamini mtoto wangu aamini. Bwana asifiwe. Akikataa mimi sitaulizwa. Wewe hautaulizwa, lakini utaulizwa kama wewe hausimami na Mungu wako, uoneshane Mungu wako kwa nyumba yako. Hata kama ni mume wako, atakuja kuokoka siku moja kama hajaokoka. Atakuja kuokoka. Lakini wakati ataokoka, atatoa ushuhuda ya kusema ya kwamba na hakika huyu mke wako alikuwa anaokoka. Ama atakuwa akikulaumu kwa vile matendo anaona yale matendo ulikuwa unatenda. Tenda matendo mazuri, inaonekana ya kwamba, kwa maana hata shetani mwenyewe anajua watu wa Mungu wanastahili kufanya nini. Kana ndiwe kama ni oi. Wiciragia ati uwe kama undu moru muthuri waku tondu ni munyui wa njohi ndaramenya ũrĩa Ngai agĩrĩire gwĩkwo. Anajua. Anajua mtu wa Mungu anastahili kuzungumza hivi. Ukizungumza vibaya atakuuliza na githĩ ndũrĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Anajua. Watu wanajua, wa dunia wanajua mtu wa Mungu anastahili kuzungumza nini na yeye anastahili kuzungumza nini. Kwa hiyo ndio Mungu anasema katikati ya miungu ya hapa duniani tusimame na Mungu wetu, tuoneshane haki yetu. Mungu alisema ya kwamba wiki hiyo ingine, sijui kama ni wiki ni hiyo ingine, akasema sisi ndio vikigi, ndio pia tukisimama vizuri wale watakuja, kwa maana Mungu ataleta watu wengi wakunywa hii kisima. Lakini ata kila mtu akikuja hapa anatazama ni akina nani. Umenye ni warwo ni andu aingĩ mũno. Ndathi kanitha ĩrĩa ĩthiagwo nĩ wa Masi. Nitumie wa Masi kwa maana huko hapa. Bwana asifiwe. Ile kanisa inasoma na akina Masi ndio ninaenda. Akikuja anakuta minister nani? Huyu Dikoni. Yeye ndiye anaongoza hapa na ako na deni yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anazungumza, walikuwa wanagombana huko huko kijiji. Na yeye ndiye anaongoza hapa. Unafikiri hiyo kanisa ataipenda? Hataipenda. Lakini kama anakuta wewe vile unasimama pale, ndio hata akiingia kanisa anakuja unasimama. Simama vile.
Bwana asifiwe. Lakini siwe mzuri kwa sababu ni tunaambiwa tuwe wazuri, eh? Hata ukiona maovu, niĩ kenjage kwaria tondu rĩrĩ gũtuĩka nĩ niĩ ndĩronire nacio. Zungumza hata kama ni mbaya mbaya. Bwana asifiwe. Hapo ni ũru wĩrwo nĩ ũru, tiga kũhitha. Ambia mtu hapo si pazuri, hapo ni mbaya. Na kwa sababu hiyo ubaya atakuja kuona hiyo ubaya nyumaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sitaki kuendelea sana kwa sababu ya wakati, lakini nilikuwa nataka tu tunene hiyo ujumbe ya kwamba Mungu anatunenea katikati ya mingi yote, tusimame na Mungu wa haki na kweli. Huyu alitutoa katika bũrũri wa mehia na harĩa tukinyĩtie. Mwathani agocwo. Na rĩrĩ, ndukae kũgarũrũka, ndukae kũgarũrũka. Thiĩ na mbere noguo wĩtĩkĩtie Ngai, thiĩ na mbere na kwenda Ngai. Bwana asifiwe. Na uamini ya kwamba Mungu ndiye wewe atainua. Usifikirie Mungu akinena jambo ukasema ni akina deaconess wanaambia. Hapana, wewe ndiye Mungu anaambia wewe, wewe, na atakutumia wewe. Ile vipawa anasema hapa atapayana. Mimi nitachukua yangu, wewe chukua yako. Wasasema ni akina fulani. Hapana, chukua kiki. Oya kiria giothe Ngai auga gĩkũheanwo, tondu nĩ ma nĩ Ngai e hamwe na ithuĩ. Kana mũtiĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa tũhoyaga? Mimi namwamini kabisa, na mimi najua kwamba hata wewe unamwamini. Nafurahi sana kwa vile mnakuja. Mungu ambariki sana, amtendee mema, na tuendelee kuwa katika nyumba ya Bwana, na tuendelee kumwamini huyu Mungu wetu, kwa maana hakika ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa haki na kweli. Rekei ndĩmwĩre. Bwana asifiwe. Gukorwo ũtarĩ mũrwaru, usione ni kawaida. Watu wengi wanagojeka. Sikusema hakuna ugonjwa. Hata sijasikia mtu wetu anagojeka kuna ugonjwa. Corona iko. Lakini kwa wale wanaamini Mungu haiwezi ikakuja. Bwana asifiwe. Ikaraga ũĩ atĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũrwara, na arĩa mararwara baba mahone, ugaga ũguo mũthenya. Kila wakati sema haya. Wale wanagojeka Mungu wangu wapone. Na sisi Baba ni asanti kwa sababu tunaamka tukiwa na afya. Asanti kwa sababu niko katika nyumba ya Bwana. Asanti kwa sababu kila